Clouds TV tunakupa habari kwa umakini mkubwa unaoambatana na umahiri mzuri na habari zenye ubora wa hali ya juu kihabari. Clouds TV ni nyumbani. Clouds tunakufungulia dunia kuwa unachotaka.
Nami niungane na Watanzania wote kushukuru kwa mwezi mpya kabisa Novemba mosi leo hii 2019. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kutufikisha vema na tukiwa tumesalia siku chache kumaliza basi mwaka huu. Mimi ni Godfrey Kusola, ungana nami katika Habari Clouds.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Tunaanzia hapa hapa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameagiza Wizara ya Fedha na Mipango kutoa shilingi bilioni 40 kwa ajili ya kumalizia madeni yote ya wakulima wa korosho yaliyobaki baada ya serikali kununua korosho za wakulima katika msimu wa mwaka 2018 2019. Rais Magufuli ametoa maagizo hayo Ikulu jijini Dar es Salaam alipokutana na viongozi wa wizara, viongozi wa mikoa, wilaya na taasisi za serikali ambazo zinahusika katika uzalishaji na mauzo ya zao hilo la korosho, pamoja na kuagiza Wizara ya Fedha na Mipango itoe fedha hizo kesho Novemba 2, 2019. Rais amewaagiza viongozi wa mikoa na wilaya kuhakikisha fedha hizo zinawafikia walengwa, yani wakulima. Kuhusu minada ya korosho, Rais Magufuli ametaka utaratibu uliowekwa kufungua mnada kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 jioni na kisha kufungua masanduku yenye zabuni kwa uwazi mara baada ya saa 10 jioni uheshimiwe. Lakini pia kulikuwa na viongozi ambao wamepata fursa ya kuzungumza, mfano viongozi wa mikoa na wilaya waliohudhuria katika mkutano huo kuwa wakaahidi kwenda kusimamia maelekezo yake na kuhakikisha haki za wakulima wa korosho zinalindwa. Hawa hapa.
Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuona umuhimu wa kutuita na kutukumbusha yale mambo ambayo amekuwa alizishwi nayo. Kama anavyojitambulisha Mheshimiwa Rais, anaguswa sana na wananchi. Sasa alipokuja kwenye mikoa yetu amekuta kuna malalamiko makubwa ya wakulima kuwa wamedhulumiwa pesa zao. Ametukumbusha majukumu tuliyokuwa tumeanza, na sisi tumhakikishie Mheshimiwa Rais hatutamwangusha. Tutahakikisha wale wote ambao wamekula pesa ya wakulima wanakamatwa, wanalipa pesa na mkulima anapata haki yake.
Sisi wananchi wa Ruvuma tumejipanga kusimamia kilimo. Mkoa wetu wa Ruvuma ni mkoa wa kilimo, hivyo tumejipanga kusimamia kuhakikisha kwamba maslahi ya mkulima tunayatetea. Na mimi ni waahidi wananchi wa mkoa wa Ruvuma chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu, tunakwenda kusimamia maslahi ya mkulima na tutakwenda kupambana na wale wote ambao wamejipanga kuwadhulumu wakulima katika mazao yao.
Tuliache hilo ikiwa ni habari njema kwa wakulima wa zao la korosho. Tuangalie taarifa nyingine, ni ya Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma amekitaka chama cha wanasheria wa Tanganyika TLS kuongeza kasi ya kufanya usuluhishi wa mashauri mbalimbali ili kupunguza mrundikano wa kesi mahakamani. Rachel Chizoza ameandaa taarifa inayosomwa na Asia Matola.
Akiwa katika uzinduzi wa jengo la TLS jijini Dar es Salaam, Jaji Mkuu amekiri kuwepo kwa mrundikano wa mashauri mahakamani na kueleza kuwa iwapo mawakili kupitia TLS watafanya usuluhishi, upo uwezekano wa kupunguza mrundikano huo wa kesi.
Wameenda eneo ambalo linasaidia sana kupunguza mlundikano wa mashauri mahakamani, maeneo ya usuluhishi. Tunajaribu kuambia wananchi sana kwamba kesi za mahakamani zinachukua muda mrefu, lakini kama mkipata huduma za usuluhishi, kesi zinaisha haraka na wananchi wanarudi kwenye kazi zao za uzalishaji.
Kwa upande wake, Rais wa TLS Dr. Rugemeleza Nshala akaeleza wigo wa chama hicho katika kuwahudumia wananchi.
Kama una chama 8,000 unatakiwa uwe na uwezo wa kuweza kuwaratibu.
Kwa hiyo kuwa na ofisi kama hii inatusaidia kuweza kufanya uratibu wa shughuli za mawakili katika nchi yetu kwa namna ambayo ni nyepesi zaidi, kuweza kutoa huduma ambazo ni za kisasa kwa wanachama wetu.
Jaji Fauz Twaib ambaye amewahi kuwa rais wa TLS kwa vipindi viwili amehudhuria uzinduzi wa jengo hilo na kueleza namna litakavyosaidia kutenda haki.
Masuala ya uwakili wenyewe kama hivyo ya kuweka makao makuu, kufanya mafunzo kwa ajili ya wanafunzi wanaojifunza sheria, kufanya mafunzo kwa mawakili ambao tayari ni mawakili wanahitaji kupata mafunzo endelevu ya CLE ili waweze kufanya kazi yao kwa ubora zaidi.
Jengo la TLS limejengwa kwa fedha za wanachama zaidi ya shilingi bilioni 4, ambapo licha ya kutumika kwa shughuli za huduma ya sheria pia litakuwa ni kitega uchumi chao.
Serikali ya mkoa wa Dar es Salaam imetoa tahadhari na kueleza hakuna nafasi ya wakandarasi wazembe na kueleza yoyote atakayejenga barabara chini ya kiwango atairudia kwa gharama zake na hatapewa kazi nyingine. Rich Chizoza ameangalizia taarifa hiyo ambayo kauli yake imetolewa na mkuu wa mkoa huo Paul Makonda.
Ni ziara ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kukagua ujenzi wa barabara za Makongo na Wazo Madale wilayani Kinondoni, ambapo ameridhishwa na ujenzi na kutoa onyo kwa wakandarasi wazembe.
Ukipata mkandarasi anajenga kwa wakati, anajenga barabara kulingana na mkataba wake, barabara ubora upo, kazi kwenye mkoa huu atapata miaka yake yote. Lakini wakandarasi wajanja wajanja wanajenga barabara mbovu, hawatimizi kwa wakati. Hao adhabu zao ni mbili: moja, anarudia kwa gharama yake, lakini ya pili, hatapata kazi tena kwenye mkoa wa Dar es Salaam.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Kinondoni Daniel Chongolo akazungumzia ujenzi huo.
Kazi inayokwenda kufanyika ni kwamba wakandarasi tayari wameshafika site na TANROADS ndio wenye kazi wanaoisimamia, na kwa hiyo kazi inaenda vizuri. Tunaamini kwa muda uliopangwa, huyu wa Madale ni miezi 18 na yule wa Makongo ni miezi 12, watamaliza ndani au kabla ya muda.
Fatma Musa na Angelina Jonas ni miongoni mwa wakazi wa Kisauke ambao wanaeleza adha wanazopata kwa kukosa barabara ya lami.
Barabara ni kero kupita maelezo. Hasa ikifika kipindi cha mvua tunakereka sana. Na ukizingatia trafiki wanakuja kuzuia huku magari yasifike huku, basi siku ambayo matrafiki atasema barabarani, ujue siku hiyo sisi abiria hatuendi Tegeta, yani zaidi ya bajaji. Kwa sababu magari ya huku yote yani hayapo kwenye standard yani ya usalama yani.
Tunateseka, watoto vumbi na sisi wenyewe vumbi, mvua zikinyesha magari yanazama, yanakwama, yadondosha abiria. Kwa hiyo tunateseka sana.
Ujenzi wa barabara hizo utasaidia kurahisisha mawasiliano ya wananchi kwa kusafiri bila kupata changamoto za uharibifu wa vyombo vya moto.
Leo usiku kama mchana mkoani Shinyanga ndio umejikita usiku wenyewe kuangazia kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa huo ikiongozwa na mkuu wa wilaya ya Shinyanga imefanya operation usiku wa manane na kukamata shehena ya katoni za pombe 1185. Kasisi ameandaa ripoti kamili ya usiku huo.
Ulipata taarifa za deputy RSO?
Ni majira ya usiku wa manane ambapo kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Shinyanga imefanya operesheni ya kusaka bidhaa zilizofichwa katika moja ya makazi ya mmiliki wa kiwanda cha kutengeneza pombe kali aina ya Shujaa na Azimwa kutokana na watu wanaofanya biashara ya kimagendo pamoja na kukwepa kodi ya serikali kwa kutumia risiti za TRA ambazo ni za kiwanda kingine.
Baadhi ya maeneo ambayo yakaguliwa tulikuta godown lingine. Sasa hilo godown lingine ndio lilikuwa lina mzigo huu. Bahati mbaya sana walivyokwenda kucheki huu mzigo wakaweka seal. Sasa baada ya kukamata huu mzigo na kuweka ile seal, wakaja baadaye wakakata ile seal. Ndio mzigo huu ukatoroshwa, ukaja kufichwa huku.
Swali hapa ni kwamba mamlaka ya mapato Shinyanga wapi inakwama licha ya jitihada za serikali kuwataka wafanya biashara kulipa kodi zinazostahili, badala yake wanaendeleza mchezo mchafu wa kukwepa kodi hizo na kuingiza bidhaa za magendo. Mboneko anaonyesha kutoridhishwa na utendaji kazi wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA mkoa wa Shinyanga.
Jambo hili wangeweza wao kulifuatilia, na tunazo taarifa kwamba huwa wanakwenda kwenye kile kiwanda kukagua.
Sasa kama mnaenda kukagua na hamkagui vizuri kuona huu upungufu uliojitokeza ambao na nyinyi pia mmeushuhudia kwamba kuna tatizo, bado kuna tatizo. Kwa hiyo lazima wafanye kazi usiku na mchana kukagua na mali zote zinazosafirishwa kutoka katika wilaya yetu zinakwenda kwenye mikoa mingine, zinakwenda kwenye maeneo mbalimbali, kwamba ni bidhaa ambazo tayari zimekwisha lipa kodi, lakini zimefuata pia na utaratibu wa kimapato unaotakiwa.
Usiku kama Mchana ikazungumza na kaimu meneja wa TRA mkoa wa Shinyanga Bwana Gideon Mark Ramadhani na kutaka kufahamu zaidi ni wapi wanakwama katika kutekeleza majukumu yao, ambapo bidhaa zikiendelea kutumia risiti za stempu za TRA za kiwanda kingine ambacho ni kinyume cha sheria, ikiwa ni sehemu ya kukwepa kodi za serikali.
Huu mzigo umeshikwa hapa maeneo ya Ugweto, na katika kufanya sampling, maana tumefanya ni usiku huu, tukakuta kuna mapungufu katika uwekaji wa zile risiti za stamp huko chochoroni, sehemu ya mafichoni ambako watu si rahisi watu kufika kwenye sehemu ambayo haijasajiliwa.
Alipotafutwa kwa njia ya simu usiku huu meneja wa TRA Shinyanga, haya ndo yalikuwa majibu yake.
Tunakusubiri sisi, hatuondoki, na sisi tumepostpone usingizi. Njoo tunakusubiri. Mimi nakuja kukubeba na ambulance.
Mapema kamati hiyo chini ya mkuu wa wilaya Shinyanga Jacinta Mboneko kwa niaba ya mkuu wa mkoa huu Zainab Teraki ilifika katika kiwanda cha kutengeneza pombe kali cha Canon General Supply kinachotengeneza pombe aina ya Shujaa na Zimwa na kusitisha uzalishaji pamoja na kukifunga kiwanda hicho, huku watu watatu wakikamatwa akiwemo meneja wa kiwanda hicho. Kutoka hapa manispaa ya Shinyanga, mimi ni Kasisi Costa wa Usiku Kama Mchana.
Huo ndio usiku kama mchana, namkumbuka mzee wa usiku Mtibashima Edward, lakini huo sio ushujaa. Kama kawaida yake, mwewe kapaa wapi na kaona nini leo? Huyu hapa.
Wahusika mnaosimamia vituo vya daladala wilayani Temeke, nini kinafukuta ndani ya ofisi zenu hadi mshindwe kulipatia tatizo hili ufumbuzi? Maana stendi hii iliyofunguliwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda mahususi kabisa kwa ajili ya mabasi yaendayo Kilwa na Shamba imebaki yatima baada ya wahusika kuamua kuihamisha na kuipeleka eneo jingine. Kwa anavyojua Mwewe, mchango mkubwa ikiwemo kupunguza msongamano wa magari eneo la Mbagala rangi tatu uliotolewa na kituo hiki tangu kifunguliwa mwaka 2016 haikustahili kuhamishwa kiolela. Ndiyo maana Mwewe amewauliza wahusika nini kimewasukuma kufikiria kuihamisha stendi hii kutoka hapa hadi pale ambapo ni finyu kutokana na fremu za maduka na msongamano wa watu. Kwa sasa uwekezaji huu ni kama unapotea bure, yaani kituo kidogo cha polisi hakina kazi tena. Ofisi ya kukusanyia mapato ipo chakali. Eneo bora la kupumzikia abiria limekuwa maegesho ya magari. Wahusika, hii siyo sawa. Hebu oneni vilivyokuwa vizimba kwa ajili ya mamalishe vilivyo, sio namba 1, 2 au 7 vyenye mtu. Wote wameacha biashara baada ya kukosa wateja. Kilichobaki hapa, watu wanatamani kupigana kwa hasira. Mwewe anawauliza wahusika hivi, mmemwambia Makonda kama mmeamua kurudisha msongamano wa mabasi barabarani huku kukiwa na eneo lenye nafasi? Kutoka kituo hiki cha mabasi yaendayo Kilwa na Shamba Mbagala jijini Dar es Salaam kinachoonekana kama uwanja wa mpira, Mwewe amewaonesha. Halafu huyo anaruka zake.
Huyo karuka zake. Kazi ya mwewe ndio hiyo. Tutarejea baada ya mapumziko mafupi.
Ungana na habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.